Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujisajili kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe kwanza kuzipata, kusoma na kuzisikiza. Nam, bila shaka kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Na jambo la maana zaidi, usisahau kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Sisi kama kawaida ni Kongo Yetu News TV. Moja kwa moja, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii. Ni tarehe 9 mwezi ni wa 10 mwaka ni wa 2025. Uvira kuna habari ambazo zinacharachara hapo, tunakuja tuingie moja kwa moja. Wazalendo watangaza kuna watu wamefariki huko Uvira, tutakupeleka huko Baraka. Uvira kuna mkutano pia. FARDC Shabunda wanaendelea kujitoa mjini wenyewe. Hayo na mengine mengi ambayo tumekuandalia, tunakuja tukikuelezea moja kwa moja. Uvira kunatarajiwa mkutano mkubwa wa wazalendo na FARDC huko maeneo ya Quartier Songo, ambayo ni mkutano utakayokuwa saa 7 mnamo tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka wa 2025. Mkutano huyu wataangalia ama utaangalia juu ya uzalendo. Mzalendo kamili ni nani? Uzalendo maana yake ni gani? Na mzalendo anastahili kufanya nini na kazi yake ni gani? Hayo yote yataangaliwa kwenye mkutano huo, ambapo wataeleza vizuri uzalendo na mzalendo na lengo la mzalendo na kazi ya mzalendo na umualumu wa mzalendo. Pia katika mkutano huo wataangazia usalama, vile usalama unaweza kurejea mjini Uvira hata iendelee na mahali maeneo mengine yote hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hayo na mengine mengi ndiyo yatakayolengwa katika mkutano huyo, mengine mengi ya kuleta maendeleo, usalama nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mkutano huyu utahudhuriwa na wageni wengi mkiwemo katika wageni watakaohudhuria mkutano huu kutakuwemo makamanda wa majemadari tofauti wa kimaimai kwa leo wanaojulikana kama Wazalendo. Katika wale ambao wanatarajiwa kuhudhuria mkutano wa tarehe 12 mwezi huu wa 10 mwaka wa 2025 hapa mjini Uvira, ambayo inaandaliwa na viongozi wote wa Wazalendo pamoja na FARDC na viongozi wa kiraia. Mkutano huyu utahudhuriwa na General Rene Itongwa. Pia mwingine ambaye atakayehudhuria mkutano huyu ni General Makanaki Kasimbila John, na pia kutahudhuria General Amuli William Yakutumba. Pia mgeni mwingine ambaye amealikwa ni Gavana Purusi Jean Jacques. Ikumbukwe ya kwamba Uvira kwa leo ndiyo imekuwa chef-lieu baada ya mji wa Bukavu kuanguka kwenye mikononi mwa waasi wa M23 na Twirwaneho. Wazalendo wathibitisha kuwa watu wanne wamepoteza maisha, watu ine wamefariki mjini Uvira. Raia wanaiomba serikali kutatua mzozo kati ya FARDC na Wazalendo ambayo inaendelea kuleta usalama mdogo na kupigana wenyewe kwa wenyewe na kupoteza wanajeshi pande zote, upande wa FARDC na upande wa Wazalendo.
Kabla nielekee maeneo mengine, acha nikuombe kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye channel hii uweze kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii. Ikumbukwe ya kwamba njia ni moja ya kujiandikisha na kujisajili, hakuna mabadiliko. Njia ni ile ile, hakuna njia mbadala, ni kujiandikisha na haina gharama, haina malipo, ni bure. Unabonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Ukifanya hayo, bila shaka utakuwa unapata notification kwa kifaa unachokitumia ya kukuambia kwamba kuna habari ambazo zimeingia hapo hapo bila tatizo. Acha ni kuendelee na habari ambazo tumekuandalia. Bado tuko hapa Sud Kivu ambapo hali ya usalama katika maeneo kadhaa yaendelea kuongezeka na kundi la waasi wa M23 Twirwaneho wanaendelea kusonga mbele na kudhibiti maeneo kadhaa hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, sana sana Sud Kivu. Mbeleni vita ilikuwa inaendelea hapa miezi iliyopita kadhaa, lakini kudhibiti maeneo ilikuwa imesimama kiasi. Kwa sasa M23 Twirwaneho wameanza tena kusonga mbele na kudhibiti maeneo kadhaa. Mwenga mzalendo auawa kwa kukatwa na mpanga alipokuwa kwenye shamba akilima na upelele, alipokuwa kwenye shamba lake ameweza kukatwa katwa na kuua na kumaliziwa maisha yake hapo, na upelelezi unaendelea kufanyika ili wajue kilichosababisha kifo cha mzalendo huyu. Kabla upelelezi uendelee, ukiendelea bado ikumbukwe ya kwamba huyu mzalendo ameuawa baada ya wakaazi ama raia wa Mwenga wakisikikana kwenye mitandao ya kijamii wakitoa mwito wao wakiita jeshi la M23 na Twirwaneho kuja kuwakomboa katika mikono ya wazalendo na FARDC, ambapo walikuwa wanadai ya kwamba usalama wao sio mzuri kulingana na wazalendo FARDC, ambapo wanaendelea kuwaua, kuwapora mali, hata kuwaitisha pesa mingi ili waweze kuwalindia usalama. Hiyo inaweza kuwa na uhusiano wa kifo cha mzalendo huyu ambaye ameuawa na watu bado hawajajulikana, lakini upelelezi unaendelea na itajulikana nani aliyehusika katika mauaji haya ya kinyama ambayo yamembeba maisha huyu mzalendo. Sina la ziada ila nakutakia kila laheri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya, lakini nikikwambia usiende mbali, sisi hatujaenda, ni kupumua, tutarudi na habari zingine. Na kushukuru sana.